Obviously Azam kipindi cha kwanza kwa asilimia kubwa alionekana kapoa sana. Yaani kama alikubaliana na matokeo kwamba shashindwa. Lakini obviously kulingana na kipindi cha pili kilivyokuja, walikuja kama wamebadilika. Ila pale kipindi mechi ilianza, walianza wakiwa slowly kwa speed ya chini sana. Wakawa wanakuja walivyokuwa wanakuja, mashambuliaji akawa kama ni madogo sana. Na maana Yanga ikaonekana kwamba wana position sana, yani inaonekana mpira wao wameumiliki asilimia kubwa. Ina maana walivyo, lakini kipindi cha pili kocha akajitahidi kubadilisha nini, kufanya substitution, ila angalau walivyorudi kipindi cha pili wakaonekana kidogo wame maintain mchezo.
Kabla mpira hujaanza, uliamini kwamba Yanga anaweza akampiga Azam siku ya leo?
Obviously kwa maombi yangu mimi nilikuwa naomba tu hata sare. Ushaona? Na malengo yangu kunienda kuangalia mpira, najua naweza kupatikana kama sio Yanga Azam kushinda basi apata hata sare, lakini bahati mbaya ndio hivyo imetokea, Yanga kashinda. No, haina jinsi, ataangalia sehemu nyingine.
Sawa, alivyofungwa Azam chuma mbili kipindi cha kwanza, hebu niambie namna ambavyo ulikuwa unajisikia
Obviously niliumia sana. Roho yangu iliumia sana kwa sababu mimi shabiki wa Simba sasa hivi asilimia 99 ya shabiki wa Simba tunaomba Yanga apoteze au atoe sare ili mradi na sisi tupate kuongoza zaidi, na maana tupate gap ya point, yani zipungue iwe ndogo kidogo. Kwa hiyo kwa sababu Yanga kishapata ushindi, ujue sisi bado tunarudi nyuma. Hai sisi maombi yetu makubwa Yanga apoteze au atoe sare, tuone kama tutafikia hata malengo yetu kupata ligi ya msimu.
Na kwa namna ambavyo anacheza Yanga, unamwona anaweza akapoteza na game yoyote hapa? Maana Azam ndo alionekana kwamba ni mtu ambaye anaweza akaja kumsumbua. Wewe unavyoona, timu gani ambayo unaona kwamba labda inaweza kumsumbua mbali na wewe kwanza?
Tofauti na mimi kwa ufupi hamna. Sioni timu inayosumbua Yanga.
Kwa hiyo tuthibitishe kwamba Yanga anaweza akachukua ubingwa.
Siwezi kusababisha kwa nini kuongea moja kwa moja kama anaweza kuchukua ubingwa, kwa sababu cha msingi sasa hivi ndio imekuja kesi, sio wameenda kasi, sio wapi huko kwa ajili ya hiyo mechi ya ngapi iliyoahirishwa, lakini hawezi kuchukua ubingwa bila kupewa hizo pointi tatu. Endapo asipopewa pointi tatu, lazima atakutana na Simba.
Maana yangu ni kwamba amemaliza game zote, ameshinda, anakutana naye ametoa sare, si tayari anakuwa bingwa?
Sawa na lakini hawezi kuwa bingwa. No, hawezi, yani siwezi kukubali, yani siwezi kukubali atoe sare kwangu. Siwezi, lazima nimfunge.
Lazima umfunge. Una uhakika?
Na uhakika asilimia 100. Maana ana sasa hivi yani Yanga alivyo, ana kikosi cha kunifunga Simba sasa hivi.
Lakini si uliwaangalia walivyocheza na Azam leo?
Nimewaona wewe jana, Simba hujaiona jana?
Simba sawa, tunaifahamu walikuwa wanacheza kimataifa na siku zote alama ya mwisho kabisa pale ilikuwa ni Simba lazima apambane kivyovyote ili avuke. Sasa hii ligi ya ndani tunafahamiana wenyewe kwa wenyewe, yani tunajuana. Inakuwa ni ngumu sana kuweka asilimia zote za kumfunga mtu. Kwa wewe namna ambavyo wanacheza na kikosi cha Yanga jinsi walivyocheza, una uhakika wa kuchukua alama tatu?
Ndio maana nakwambiaje, si unaona ile morali iliyofanyika jana, tupate pointi tatu za muhimu, kwa maana yani lazima tufuzu. Sasa ndio kama mara tatu yake, ili mradi tukutane na Yanga tupate pointi tatu za kuchukua ligi kuu.
Sawa, hebu niambie kiwango cha Pacome kwa nafasi yako wewe, bila ushabiki kuweka pembeni, unamwonaje Pacome anavyocheza ndani ya Yanga kati kwenye hizi mechi karibia nne mzima alizocheza hapa katikati?
Yanga Pacome ni bonge moja mchezaji mzuri sana. Achoache unafiki, Pacome ni mchezaji mmoja mzuri sana. Anajua kudribble, anajua kupunguza wachezaji wawili watatu wa timu pinzani. Ni mchezaji mzuri sana. Mchezaji mzuri sana.
Wewe kwa haraka haraka unaweza kusema kwamba wewe kwa nafasi yako Pacome ndo mchezaji tishio pale Yanga ambao unamwogopa wewe?
No. Pale ambapo yani huwezi kusema Pacome ndio unamuogopa. Pale Yanga kwa ufupi, mtu ambaye naweza kumuogopa sana kidogo ni Aziz Ki.
Aziz Ki hajacheza muda mrefu.
Ndio nani? Yeah, hajacheza lakini ameshuka, lakini mchezaji ambaye namuogopa pale Yanga.
Ameshuka kiwango. Ni kwa sababu amekufunga mara nyingi kuliko Pacome.
Obvious, ukiangalia mechi zetu za Simba na Yanga kukutana, Aziz Ki ametusumbua sana mara nyingi kuliko Pacome. Ndio maana namuogopa sana Aziz Ki kuliko mchezaji yoyote pale Yanga.
Sawa, jana mumeingia nusu fainali. Matarajio ya wanasimba wengi walikuwa wanatamani sana hilo jambo, waingie nusu fainali. Kwa sababu hiyo ndio inaleta future mpya ya Simba kwenda kuamua matokeo ya mbele huko, kwamba ataenda kuingia fainali ama kuchukua kombe kabisa. Wewe unavyoona kikosi chako jinsi kilivyocheza jana, unahisi unaweza kwenda kucheza fainali?
Kwa asilimia 100 nayo. Na uhakika kwenda kucheza na nili finali. Kwa sababu hata ukiangalia timu tuliyokutana nayo sasa hizi ni timu sio kubwa sana ya kutishia kwamba inaweza kutufunga au vipi. Kwa hiyo ni mambo ya kujipanga. Kocha angalie Fadlu, apange vizuri kikosi chake, angalie makosa yaliyofanyika mechi iliyopita, ayarekebishe, mambo yakae sawa, tutafika mpaka finali. Na Mungu akisaidia, inshallah tunaweza kuchukua hata kombe.
Basi nikutakia usiku mwema.
Shukrani.